Sitaacha kuwakumbuka kwa wakati wote viongozi wa dini zote. Walisimama na sisi, waliongoza maombi, walisali na sisi, walifunga watu. Ilifika wakati nikajiuliza, Mbowe mimi ni nani? Watu wote hawa walie wafunge na wasimame kwa ajili yetu. Mabalozi wa nchi mbalimbali, taasisi mbalimbali za kiraia na zisizo za kiserikali nazo zilisimama na sisi. Watanzania wenzetu walio nchi mbalimbali walilia, walisimama, walipaza kelele, walipaza sauti zao. Watanzania wa diaspora walifanya kazi ya miujiza. Majirani wetu katika nchi za Kenya, Uganda, South Africa ambao sio Watanzania nao walisimama kupaza sauti zao. Wazungu kwa Wachina, Waarabu kwa Wajapani. Mitandao ya kijamii imedhihirisha nguvu isiyothimilika. Kipekee nawashukuru sana wote walioshiriki katika mijadala mbalimbali ya kuitetea haki, sio ya Mbowe tu, ya mambo mengine mengi yanatokea katika nchi yetu. Sitaacha kukumbuka kazi njema sana iliyofanya na Maria Space na Clubhouses katika mambo na mijadala mbalimbali. Hawa walisimama kuihabarisha dunia na kuifungua macho dunia kuhusu madhila yanayoendelea Tanzania. Mtashangaa nikisema na washukuru askari magereza, na washukuru majaji, kwa sababu wako majaji hawakukubali ile mwenendo wa kesi yangu, lakini hawakuweza kupaza sauti. Nilisikia tu mtiririko na mrindimo wa malalamiko yao. Watu walitoa fedha, walifanya sala, maneno ya faraja, walitutembelea, waliisaidia familia zetu kwa kila jambo, chakula, maji, fedha, faraja, kila jambo jema lilifanywa. Nina deni kubwa kwa taifa langu. Mwisho kabisa, niwashukuru mno viongozi na wanachama wote wa Chadema. Kesi iliyokusudia kutumomonyoa imetuunganisha, imetujenga, tumekuwa imara kuliko jana. Wanasema eti umpige mchungaji wa kondoo na kondoo wa zizi lake watanini? Lakini walipompiga mchungaji, kondoo walikusanyika kwa mithili ya ajabu. Asanteni wanachadema. Mungu awabariki sana. Asanteni wote, asanteni wa Tanzania kwa namna mlisimama na sisi. Nizungumze jambo moja, na hili nalizungumza kwa makusudi kabisa. Nilivyotoka gerezani, siku ile natolewa gerezani tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022. Jioni ile nilikwenda Ikulu kwa mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nilipokwenda Ikulu, kwanza nilisita kidogo nilipopata mwaliko ule. Nikasema hii dili vipi? Ikulu, kwa nini wasisubiri wiki? Nikaambiwa Mheshimiwa Rais anasafiri, kwa hiyo ni vema muonane naye mapema sana. Na sikujitia kiburi, nilikwenda kuonana na rais. Na sio Rais Samia peke yake. Hata angekuwa IGP Sirro ningekwenda kumuona. Kwa sababu ndugu zangu wanachadema na Watanzania mnaonisikiliza, wajibu wangu kama kiongozi wa chama chetu ni wakati wowote kukubali kuweka pride zangu chini kwenda kuona na yasimamia maslahi ya taifa letu. Wala maumivu yangu wakati wowote hayawezi kuniondoa busara zangu za kuiona fursa ya kurekebisha na kuliponya taifa letu. Nilikwenda kumwona rais. Nilipomwona rais nikamwambia, mama rais, tunachoweza kuzungumza na wewe siku ya leo, nimetoka gerezani. Taifa letu lina tatizo kubwa na taifa letu linatuhitaji wote. Na kama sisi viongozi wakubwa, yeye kama rais na kama mwenyekiti wa chama kinachoongoza dola, na mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini, tunapaswa kuzungumza na kutafakari ni nini kinachotenganisha taifa letu, ni nini kinachomomonyoa na kuleta maonevu katika nchi yetu. Nilimsikiliza rais na yeye akanisikiliza. Sasa kama alikuwa na nia njema ama alikuwa na nia mbaya, shauri yake, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na mimi nitasimama kwenye ukweli siku zote. Nilimwambia rais, tuna mambo mengi ya msingi yanayotutenga kama taifa, kwa sababu ninyi mlioko madarakani mmekubali taifa letu liwe la matabaka ya watu, taifa letu liwe na raia ambao ni daraja la kwanza, wale wa chama chako, serikali yako na wapambe wao, na wengine kuwa ni raia wa daraja la pili na daraja la tatu ambao wako vyama vya upinzani. Jambo hili si sahihi na halipaswi kuwa sawa. Nikamwambia mama president kwamba mmekuwa mnahubiri kwa nguvu kubwa sana neno amani, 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 lakini hamsimamii misingi ya amani ambayo ni haki kwa watu wote. Kwa nikamwambia kama tunaamini sasa katika kutafuta kesho yetu iliyo bora zaidi, tunapaswa kuitafuta kesho iliyokuwa bora zaidi kwa wana Chadema, kwa wana CCM, kwa wana CUF, kwa wana ACT, kwa majirani zetu, kwa binadamu wote. Lazima wote tufanye kazi kwa pamoja kuitafuta kesho iliyo bora. Na sisi Chadema tuko tayari kwa wajibu huo, lakini wajibu huo tutafute na tujenge ndani ya haki katika taifa